Na wasalimu katika jina la Yesu. Mimi ni wenu Bishop Ezra. Ninakuja na somo linasema geuza jiwe kuwa mkate, katika kitabu cha Luka sura ya 4 na mstari wa 3. Ibilisi anamwambia Shetani, ikiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, geuza jiwe hili kuwa mkate. Kristo ni Adamu wa pili. Adamu wa kwanza katika bustani la Edeni alijaribiwa na Shetani kwa mfumo huu huu ambao Shetani tena anakuja kumjaribu Adamu wa pili. Adamu wa kwanza katika bustani la Edeni, Shetani alimjaribu kwa kutumia tunda. Adamu wa pili, Shetani anamjaribu kwa kutumia mkate, ambaye Adamu wa pili Biblia inasema ni Yesu Kristo. Anamwambia, ikiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, geuza jiwe hili kuwa mkate. Katika Biblia nzima tangia kitabu cha Mwanzo mpaka mwisho wake wa Biblia ama Ufunuo, mtoa mikate ni Baba. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka 16 mstari wa 4, Baba anaambia Israeli atawanyeshea mvua ya mikate. Wakati Yesu anafundisha wanafunzi wake kuomba, anawaambia mtakapoomba semeni Baba yetu uliye mbinguni. Ile sala linashuka pale chini, anasema utupe leo mkate wetu wa kila siku. Ina maana ni Baba aliye mbinguni ndiye anayetoa mikate, sio jukumu la mwana. Na ukisoma katika Yohana pale sura yake ya 6 mstari wake wa 11 unaruka 32, Biblia inazungumzia ni nani mtoto ambaye baba akimuomba mkate atampa jiwe. Kibibilia mtoa mkate ni baba, na shetani alijua kwamba baba ndiye anayetoa mkate, ni jukumu la baba. Sasa shetani anamfuata Kristo katika bustani ya Edeni. Lengo la Ibilisi ni kumfarakanisha baba na mwana. Lengo la Ibilisi ni kumpatia mwana jukumu ambalo sio la kwake. Yaani Kristo ajikute anaanza toa mkate wakati mtoa mkate sio yeye mwana, mtoa mkate ni baba. Katika Yohana sura yake ya 3 na mstari wake wa 16, Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akatoa mwana wake wa pekee, mwana wa pekee ambaye yeye ndiye mkate wa uzima. Ina maana ni Mungu Baba ndiye aliyetoa mkate wa uzima, yeye ndiye aliyetoa mwana wa pekee. Sasa lengo la shetani ni kutaka kumfarakanisha baba na mwana, kutaka kumfanya mwana awe independent na baba yake, ajitegemee yeye, asimtegemee baba. Lakini tunamshukuru Kristo, maana Kristo alimshinda kwa neno alipomwambia kwamba imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate bali kwa neno la Mungu. Ili jiwe ambalo shetani anamfuata nalo Kristo katika jangwa ni jiwe gani? Hili jiwe ni sheria. Ni sheria. Katika Agano la Kale Mungu alimpa Musa sheria. Kwa mara ya kwanza ilikuwa imeandikwa kwenye jiwe, na sheria hii ilikuwa imeandikwa na kidole cha Mungu mwenyewe. Musa aliposhuka juu ya mlima Sinai akakasirika, akatupa yale mawe chini, yakapasuka. Biblia haisemi kwamba Musa aliogota yale mawe. Hapana. Biblia inasema Musa akarudi mara ya pili akapewa sheria kwenye mbao mbili. Sasa yale mawe, hakuna mahali popote katika Biblia ambapo Biblia inasema kwamba Musa aliyaokota akaondoka nayo. Ina maana yale mawe yalibaki pale jangwani, shetani akayachukua. Sasa wakati Kristo anakuja, shetani anataka mvuruge Kristo katika mipango ya kazi. Ndo akaja na lile jiwe lile lile lililoandikwa katika jangwa, lile jiwe ambalo lilikuwa na maandishi ya Mungu, akaja nalo mbele ya Kristo, ambao lile jiwe lilikuwa na sheria 10 za Mungu. Sasa shetani anamletea Kristo kwa tafsiri ya ufunuo wa neno la Mungu, kwamba kama wewe ndiyo mwana wa Mungu, tafsiri ya ufunuo wa neno la Mungu ni kwamba kama wewe ndiyo mwana wa Mungu, geuza sheria hii iwe neema.
Kwa sababu jiwe ni sheria na mkate ni neema. Mkate ni neema. Yesu ndiye mkate wetu wa uzima ambaye tukimula yeye hatutaona njaa tena. Yesu ndiye mwanzilishi wa neema, yeye ndiye neema yetu tuliyopewa na Mungu Baba ili tuingie mbinguni. Sasa shetani alitaka kazi ambayo Yesu angeifanya mwisho aifanye mwanzo ili afarakane na Mungu Baba. Sasa shetani anamwambia Kristo, ikiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, usisubiri kwenda Goligota. Ndio tafsiri nyingine hiyo, kwamba usisubiri kwenda Goligota, uvae uchi, upigwe, uchomwe mkuki ubavuni, usulubiwe msalabani. Ikiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, basi hapa hapa badilisha jiwe, yaani badilisha jiwe liwe mkate. Maana Kristo alikuja kubadilisha sheria iwe neema. Hiyo ndiyo kazi ya Kristo. Ndio maana anasema hakuja kutengua sheria, lakini alikuja kuitimiliza. Maana yake nini? Kuitransform, kutransform law iwe grace, kubadilisha sheria iwe neema. Kwa tafsiri nyingine, alikuja kuexplain yale maneno ambayo Mungu alizungumuza na kina Musa katika Agano la Kale kwa fumbo, yeye alikuja kuyaweka wazi na kuturahisishia ili tuwe na uzima wa milele. Kwa hiyo Kristo Yesu alikuja kwa ajili ya ukombozi, na shetani akaona huyu mtu akifikia msalaba mimi nitakuwa nimeshindwa. Kwa hiyo acha nitangulize, ni precipitate, nitangulie kumpa jukumu ambalo si jukumu la wakati wa ule. Lakini Yesu alimshinda shetani kwa neno la Mungu. Wapendwa mnaonisikiliza katika runinga zenu kwa wakati huu, nataka niwaambie kwamba Yesu ndiye mada kuu ya Agano Jipya. Yeye ndiye kila kitu kilichotabiriwa katika Agano la Kale. Yeye ndiye suluhishi ya matatizo yote tunaweza kuwa nayo katika roho na katika mwili, matatizo ya afya, matatizo ya kisiasa, matatizo ya kila namna. Yesu ndiye jibu letu, tena yeye ndiye suluhisho letu. Kwa hiyo kugeuza jiwe kuwa mkate ndiyo kazi iliyomleta Kristo. Alikuja kugeuza mioyo migumu kuwa mioyo miepesi. Alikuja kugeuza sheria ambayo iliua watu katika Agano la Kale kuwa neema ambayo inatupeleka katika Agano Jipya na katika uzima wa milele. Kwa hiyo tumwamini Yesu, tumpende Yesu, tumtegemee Yesu katika shida zetu tulizo nazo, naye atatusaidia katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa kumaliza nasema hivi, Yesu asingelikuja mpaka sasa tungekuwa chini ya sheria dunia nzima, na shetani angetuburuza anavyoweza kutaka. Lakini ujio wa Yesu uliturahisishia mambo. Yale ambayo yalikuwa magumu kwetu mbele za Mungu yamekuwa mepesi. Ndio maana anaitwa mkate wa uzima, kwa sababu tukimula yeye tuna uzima wa milele, na siku ya mwisho tutafufuliwa toka wafu. Kwa hiyo mpendwa unayenisikiliza, unanitazama kwa muda huu, umkubali Yesu na kumpokea kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ili uwe na uzima wa milele na siku ya mwisho ufufuke toka wafu. Shetani ni muongo, shetani ni mdanganyifu, shetani hana huruma. Siku zote shetani anataka kufarakanisha mtu na Mungu. Mpango wa shetani ni kutufarakanisha na Mungu Baba. Mpango wa shetani ni kutufarakanisha na uzima wa milele. Mpango wa shetani ni kutufarakanisha na neema tuliyoipata katika Yesu Kristo. Kama vile alivyofaulu kufarakanisha Adamu na Mungu, akafikiri atafaulu pia kufarakanisha Kristo na Baba, akashindwa. Ndivyo anavyofikiri kukufarakanisha wewe na Mungu katika kukuingiza katika dhambi, katika kukuingiza katika mambo yasiyompendeza Mungu. Kwa hiyo mtambue shetani na umkatae ili uwe na amani na uwe na uzima na kisha uwe nao tele katika jina la Bwana Mwokozi Yesu Kristo. Amen.
Najua kesho utanijibu. Hata kama sijazaa leo Baba, najua kesho nitapokea